Hamjamboni tena, karibuni tena KenTech Construction. Hapa ni mahali ambapo huwa tunaongelea mambo ya ujenzi na naendelea kuwakaribisha wale mna view, kusubscribe na kushare. Asanteni sana na karibuni tena ili tuende kusikiliza na kupata mawaidha, mashauri kuhusu ujenzi. Kwa wale tumekuwa naye kwa hii hatua nawashukuru, mnanisupport vizuri, mimi naye niko tayari kuwapa huduma. Leo nataka tuongelee kitu hapa. Kuna project ilikuwa ya renovation, roof ilifanywa, ikafanywa vibaya, mwenyewe akaona mwenyewe pale KenTech kwa ile kazi nilikuwa nafanya, akapendezwa na akanipea chance nije nimfanyie pia yeye. So leo nataka nionyeshe ile roof ambayo tumeichange kutoka kwa hii, tunajaribu kuipea sura mpya. So nyumba yenyewe ndio hii hapa, tulijaribu kuirekebisha, tuliibomoa kutoka kwa ile sura ilikuwa nayo, tukaipea sura mpya, pea extension ikiwa na height. Nyumba fupi huku ushago kuwa kuna msimu wa jua na msimu wa mvua. Ikifika ni ile wa msimu wa kiangazi, hii nyumba ukipata ikiwa fupi huwa ina joto mingi, iwezi kukuallow kuweka ceiling. Jambo lingine kuhusu hizi nyumba za semi, ambapo mafundi labda huwa waambii ma client, nyumba ya semi msingi wake ni post, na hizi post zikiwa zimesimamishwa huwa zinaenda chini futi 2, na hiyo futi 2 ndio uwezo wa mtu kuchimba, sababu ndio urefu wa mkono wa binadamu. So ukianza kuchimba ndani, ukianza kuchimba floor ya nyumba ingie ndani, una weaken ukuta, sababu unafikia pale mahali zile post ziliwekwa kufika. Ndio maana tuna prefer nyumba ikuwe na height vizuri, chini yake ibakie, ili ibaki na zile futi 2 za kuenda chini. Ukichimba shimo futi 2 ubome hii nyumba, alafu tena sababu height ni fupi, uanze kuchimba nyumba yenyewe ndani, ukitoa matope hii ya kukandika, unapata una weaken nyumba. Ndio unaona unapata nyumba za semi mara nyingi huwa zimeinama. Haziinami sababu, zinainama sababu ya kuchimba ndani ya floor. Sasa nyumba inakuwa na sunken floor, na hiyo floor unafikia ile msingi wa nyumba. Sasa nyumba inajipata imekaa juu, ndio maana huwa zinainama. So hapa tunajaribu kurekebishia huyu client, lakini imembidi agharamike, sababu lazima roof tumeweka chini, tumeiweka chini yote. Sasa ndio hii extension tuna extend, sababu hata ukiangalia hiyo ukuta hapo ndio ilikuwa. So tunaiongeza with another 2 feet juu, ikuwe sasa ni nyumba mrefu, nyumba ya kisasa, nyumba modern. Hii porch ilikuwa ya nyuma, tunaichange, tunaiweka mahali, tunatengeneza kitu ikuwe modern. So ili shimo la nyumba huwa linachimbwa ni futi 2 kuenda chini. Ukianza tena kuchimba hapo chini utoe matope, ndio nyumba ikuwe na height, sababu haikujengwa na height. Una weaken the house. So hiyo ndio siri ya semi permanent. Na semi permanent ikiinama, ndio huwa unaona watu wengi wanaanza kuchukia semi, wanasema inakula mchanga mingi, ati plasta yake hata afadhali ya permanent. Mimi kwa hii industry na ile experience niko nayo hapa, a semi permanent house huwezi linganisha na permanent house kwa zile material cost. Huwa tu ni dhana kwamba inakula mchanga mingi, ni vile tu haijajengwa vizuri, ukuta hazijanyoroka na pia labda imeinama. Sasa wale mafundi waking'ang'ana kuinyorosha isimame vizuri, ndio unapata inakula mchanga vizuri mingi, lakini ikisimamisha vizuri, maukuta ziwekwe kabiro, kila kitu inyoroke, yule wa kurejelea kuboma ule iwe tu ni kuziba zile fito, nyumba inanyoroka, inakuwa ni vizuri, nyumba haiwezi kula mchanga mwingi, huwa tu ni kitu kidogo kidogo. So hapa tunafanya marekebisho, narekebisha nyumba itakuwa sasa ni modern yenyewe, nyumba ya kisasa, mwenyewe atajivunia na kufurahia. Na hata wewe nyumba si lazima uangushe nyumba, maana yake labda unaogopa kwa ile gharama ulienda. Kama iliekewa roofing vizuri vizuri na haina height, Kuna option mbili. Kama roof iko vizuri, kama hii roof haikuwa vizuri, lakini kama roof iko vizuri na ni height peke yake haina hiyo, niko na uwezo yangu pia ya kuinua bila kubomoa roof, lakini sasa hiyo nainua nikitumia matofali. Na kuelezea vile huwa tunainua vizuri, inabaki imenyoroka. Kwa mfano kuna nyingine niliinua, so hiyo kazi yote huwa naiweza. Another thing about semi permanent, semi permanent mara nyingi ni mafundi tunaangusha ama client. We need to advise you, ukinunua post ama ukipasua, pasue zile refu kabisa, ndio nyumba ikuwe na height. Mashimo yachimbwe yafike size, miti zikiekwa ziswagwe swagwe vizuri, ziingie. Hata ikiwezekana kuwe na mawe mawe za kuswaga kwa hayo mashimo, ishike ikuwe very tight. Alafu ukuta yote inyoroshwe, iwekwe kabiro, kila kitu inaingia inakuwa ni vizuri. Madirisha iwekwe size mzuri, kila kitu ikuwe sawa. So tunapoendelea na hii nyumba, nitakuwa nawaonyesha sababu natarajia tunaelekea sasa sehemu ya kuweka roofing, tuimalize. Kisha imaliza, itakuwa ni nyumba maridadi, nairudishia hadhi yake na mwenyewe atajivunia nyumba yake.